Nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nivukapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Kuona uso wake utanipa furaha, furaha isiyo ya kukomesha. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa mahali mbinguni. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu. Lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Milangoni mwa mji Bwana atanipisha, pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari.
Tunaomba. Mtakatifu Baba Mungu wetu, tumetoka katika madarasa zetu, na mimi najua sio hapa tu, na ni katika makanisa zetu zote ulimwenguni. Kulingana na masomo haya yanaweza fanya tufananane, tuwe na imani moja. Kwa ajili ya hiyo, wale ambao wamekuwa vielelezo katika Biblia, tabia yao katika maisha yao yawe yanaonesha investment hapo mbinguni. Acha tujiulize katika maisha yetu kusema kweli, kama kweli tunaishi maisha ya kukutukuza. Kusema kweli, hapa duniani si kwetu, uraia wetu uko mbinguni, kulingana na Wafilipi 3 mstari wa 20. Tunaona mtu kama Enoch ambaye alienda mbinguni. Tunaona mtu kama Abraham, Nuhu. Tunaona uchaguzi mbaya wa Lutu. Ndio alianza vizuri akitembea na Abraham, akifika pale mbele akaongozwa na tamaa. Tunaona mtu kama Musa, tukaona Jacob ambaye alikuwa ni mdanganyifu, alipokutana na Mungu mambo yakabadilika. Acha hata sisi tubadilike tunapokutana na Mungu. Hata kama tulikuwa wadanganyifu, kama tulikuwa na madhambi, tukikutana na Yesu Tuwe tunaweka hazina mbinguni. Endelea kusaidia watu wako kupitia Roho Mtakatifu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Teachers, please bring back the register books to us. Thank you.
1, 2.
Song number 106. Tufungue song number 106.
Naona wengine bado hawajatulia bado, na ni saa ya ibada kabisa. Welcome to the singing session. We want to praise God, we want to worship God through music. Sasa tutulie mara moja ili kuwe na oda katika nyumba ya Mungu. Kuwe na oda katika nyumba ya Mungu. Juu pale at least there's some 10% of people ambao bado hawajatulia. Let us sit.
Ukitafuta mali unawaza kwa Yesu, kwa matendo ya haki unawaza kwa Yesu. Anasa za dunia, mambo yako ya raha, unatafuta, unawaza kwa Yesu. Mambo yanakusonga, kwake huna nafasi, watekwa na dunia, kwake huna nafasi. Humoni mlangoni, anapopiga hodi, daima hukusihi, kwake huna nafasi. Sahani za thamani, kwake hamnayo kazi, wala hamfanyi bidii, kwake hamnayo kazi. Hamkufikia kwao waliomo shimoni na waliopotea, kwake hamnayo kazi.
58, na tunapoimba 58, there are three stanzas. Stanza ya kwanza tutaimba pamoja, stanza ya pili congregation itaimba, and then ya tatu sote kwa pamoja as we join in the chorus.
Leo ninafikiria nchi nzuri ninayotaka kuiona, nisimamapo karibu na Mwokozi, taji zitakuwa nyota. Sijui tajini mwangu kama nyota zitang'aa kila wakati nitakapoamka katika majumba, zitakuwa nyota tajini.
Congregation, congregation. Kwa nguvu za Bwana za watu ni wenye. Let's join in.
Sijui tajini mwangu kama nyota zitang'aa kila wakati nitakapoamka katika majumba, zitakuwa nyota tajini.
Let the choristers do the last stanza.
Nitakuwa na furaha nikimwona kuweka miguuni pake. Watu waliovutwa kwa ajili ya kazi yangu na roho yake.
Sote
Sijui tajini mwangu kama nyota zitang'aa kila wakati nitakapoamka katika majumba, zitakuwa nyota tajini, tajini.
175, 175.
175, 175. Na kunao ambao tunawaona tukiwa hapa, tunaona watu wengi tu ambao nyimbo za Kristo kwao ni kama special item, eh? There are those to sing and there are those not to sing. Na hata tukimaliza waseme amen. So let us join together in worshiping God through singing. 175. Twende na hiyo speed.
Nitaonana na Yesu uso kwa uso kweli, siku ile shangwe tele nikimwona Mwokozi. Tutaonana kwa macho huko kwetu mbinguni, na kwa utukufu Siwezi kujua jinsi alivyo hasa, bali atakapokuja nitamwona halisi. Tutaonana kwa macho huko kwetu mbinguni, na kwa utukufu wake nitamwona milele. Mbele yake yafukuzwa machozi na huzuni, kipotovu kitanyoshwa, fumbo litafunguka. Tutaonana kwa macho huko kwetu mbinguni, na kwa utukufu wake nitamwona milele. Uso kwa uso hakika, pale pale furaha, nitafurahi kabisa nikimwona Mwokozi. Tutaonana kwa macho huko kwetu mbinguni, na kwa utukufu wake nitamwona milele.
Tutaendeleza. Mnasemaje?
Wapendwa wa Bwana na wasalimu, hamjambo? Hamjambo. Huu ni wakati wa matangazo, na kabla hatujaingia katika kipindi hicho, tumepokea ujumbe kutoka walimu wa watoto ya kwamba this law iwachiwe watoto wetu. Watoto wetu ni wengi, wengine wako nje. Kwa hivyo tafadhali, ikiwa you happen to be seated in between this law, utafute nafasi mahali pengine ili watoto wetu waweze kukaa pale. Nafikiria tangazo hilo limesikiwa vizuri, tuweze kutii tafadhali. Law hii iwachie watoto wetu na tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu ishie milele, tunakutukuza na kulimidi jina lako kwa upendo wako wa ajabu. Umetuongoza vyema tulipoanza siku ya leo, na tunaamini ya kwamba utazidi kuwa nasi, Roho wako atatuongoza hata katika wakati huu wa matangazo, ili Baba yetu wapendwa wako waweze kupata matangazo vikamilifu, ndiposa kazi yako iweze kufanyika jinsi upendavyo. Tuongoze, Roho wako Mtakatifu atufunulie na atuelekeze zaidi ya yote ya mapenzi yako yatendeke. Tumeomba tukiamini katika jina la Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Wakati huu ningependa kuchukua nafasi tena niwasalimia hamjambo. Hamjambo tena. Ya, kwa kuokoa wakati ningeomba niweze kumuita karani wa kanisa ili atuweze kuletea matangazo ambayo ako nayo. Dada yetu, karibu.
Thank you, Elder. Happy Sabbath and happy day. So these are the recommendations from the church board held on 15th, February 2023. We have outgoing names: Eric Gisege Okindo to Christo Fountain New Life Nairobi, Kerry Omondi Otieno to Lavington SDA Church Nairobi, Maureen Muhonja Onyango to Joska Central Nairobi, Rachel Mongina Nyakundi Gisege to Crystal Fountain New Life Nairobi, Rose Wamwanyi Ndesi to Katito Central Kisumu, Ronald Onchana to Nyambogo SDA, Beth Ribe Kibui to Mountain Zion SDA Juba, Ishmael Onchiri Nyachongi to Narok New Life SDA Church, and Damaris Nyamosi Ondiba to New Life SDA Church. We had read the name of incoming name, Ian Omondi Anyona. If you are around, kindly kuja mbele ili kanisa ipate kukupokea. Ian Omondi. We have new interest coordinator, Francis Ojala, is going to be the board member. Adventurers, additional teachers, we have Sensa Panyako and Dida Ndege. AWM, we have additional council members, Grace Onkoba, kindly, I'm sorry, as I'm reading the names, kindly, if you hear your name, you can rise. Interest coordinator, Francis Ojala, is going to be the board member. Adventurers teacher, additional teachers, we have Sensa Panyako and Dida Ndege. AWM, additional council members, Grace Onkoba, Zilpa Ochieng, Roslyn Odondi, Grace Odhiambo, Jane Olik, and Mateka Koki as the secretary. Community service, we have additional council members, Elder Samuel Mwaura, Sophia Mauti, and Alice Osodo. Amo, additional council members, we have Elder Apidi, Paul Apidi, Elder Ben Bitange, Gabriel Okuthe, Evans Achimba, Elder Kasereka Kombi, and Gilbert Koech. Health, additional council members, we have Moses Amimo, Sidi Asewe, Edna Aduda, Mercy Chepleting, Grace Onkoba, and Elder Clarence Mangek. AMR, we have additional council members, Victor Tindi. Music, Chorister Coordinator, Lilian Obob. Children Ministry, additional teachers, Magdalene Ashioya, beginner, Deborah Atieno, Kindergarten, Lina Achieng, PowerPoint. Choir Additional Council, Trainer Derek Odongo, Secretary Stroke Treasurer, we have Alice Osodo and Lucy Moige. Welfare, Paul Obob. Matrons, Judith Gore, Caroline Olo, Justin Obiri. Patrons, James Kari Opinde and Kevin Dualo. Spiritual team, Agnes Odongo, Nelly Maina, Jotham Orido. Discipline team, Margaret Odhiambo and Elder Joseph Mokaya. Sales and Marketing, Lilian Ongwae, Henry Odhiambo, Lilian Ongwae and Henry Odhiambo. Transport, Mesha Kajenjo and Moses Otembi. Public Address, Harrison Odhiambo and Marvin Ochieng. Sponsors, Elder Justus Nyunja, Elder Dennis Mboya, Bilton Onyango, Felix Mwai, Jane Bitange, Fanuel Abongo, and Abigail Jabuya. Master Guide Council, Elder Clarence and Victor Olo. Communication, additional council members, Dino Camera, Pio, Eric Ombeta, Judith Odhiambo, Felix Mwai, Evans Magare, Chadwick Alila, and we have the ex-officials, Pastor Peter Kebaso and Elder Collins Ochogo. Register Review Committee, Pastor Peter Kebaso, Stephen Agola, Yvonne Achieng, Ven Abuga, Eric Ombeta, Justus Eric Ombeta, Julius Kibagendi, Collins Ogola, Collins Ochogo, Evans Tong, Joseph Mokaya, Dorcas Okonjo, Grace Odhiambo, Damaris Mokaya, Alice Ochieng, Paul Okoth, Grace Onkoba, Lilian Ongwae, Samson Dianga, James Magare, Francis Ojala, Moses Kemei, Elder Victor Olo, Kasereka Kombi, Elizabeth Nafula, Kevin Ochieng, Elder Gilbert Koech, Moses Panyako, Elder Abraham Aika, Alice Wanjiru, Mary Ongo, Jadwi Kalila, Sela Amimo, Felix Mwai, and Elder Zabron Washiko. Being the first reading, you can have your seats. Ian Omondi Anyona, just come up front. Elder.
Wapendwa, vile huyu ndugu anaitwa Ian Omondi ambaye ameunganika pamoja nasi kama mshiriki. Ningependa kuona, yeah, he comes from Dandora Terminus SDA Church, na sasa ni amependekezwa na karani wetu aweze kuwa mshiriki. Ni nani atakuwa wa kwanza kuunga mkono ili ndugu yetu Ian Omondi Anyona aweze kuwa mshiriki wetu? Ni nani atakuwa wa kwanza? Na wote ambao wanaokubali, asante. Ningependa kuomba, is the head deacon around? Amkaribishe. Okay, I can ask the personal ministry director, please just assist to kumpokea ili aweze kujisikia ako nyumbani miguuni pa papa yetu. Karibu sana ndugu yetu Ian Omondi, ukae mbele na usiende kukaa nyuma. Sasa unaendelea kukaa mbele hivyo mpaka Yesu arudi. Tunasema namna gani washiriki? So wapendwa, kwa sababu ya muda, ningependa tuweze kunyamaza. Ikiwa kuna yoyote yule ambaye anayeongea akiwa karibu nawe, kwa sababu tuko na muda mchache, ningeomba unisaidie kumwambia anyamaze for the time we shall be in front here. Tafadhali. Kwa hivyo chukua nafasi yangu umwambie aweze kunyamaza, ndipo tuweze kuwa pamoja katika kipindi hiki cha matangazo. Dada yetu yule ambaye ametuletea matangazo ya karani anaitwa Fen, na kuna wenzangu hapa, ndugu yangu Paul Evans Paul ambaye atakayeleta tangazo kuhusu security, alafu tutamalizia na mzee Kevin Ochieng, the personal ministries director. Kwa wakati huu ningeomba tuweze kuwa makinifu ili tuweze kusikiza matangazo, na ningeomba tuweze kuwa kimya ndipo tuweze kuokoa wakati. This Sabbath is Youth Ministry Sabbath, is Youth Ministry Induction Sabbath, na next Sabbath itakuwa ni Family Life Sabbath. Tangazo la pili, today's collection is towards local camp expenses, and the next Sabbath will be towards church development. And all of you are requested that when you are making your contribution, please, you can make it through our paybill number 974820, and you write account LCE. So today tuko na mzee hapa ambaye atakayefanya promotion ya siku ya leo. Wakati wako utakapofika, you'll be given an opportunity to say something and then we carry out that promotion. Tangazo la tatu. Naomba tafadhali, kuna kelele, nisaidie tafadhali, tuwe tunyamaze kabisa. Hii ni nyumba ya Bwana na tuko katika service, huduma takatifu. Ikiwa kuna yoyote ambaye anayeongea, mwambie nyamaza, tusikize matangazo. Asante.
Tangazo la tatu. There will be Family Life Week prayer starting on 12th of this month mpaka tarehe 18 mwezi huu. Na hiyo semina itakayoanza kuanzia tarehe 12, na tarehe 12 itakuwa ni kesho. Kesho itaanza Elder Kasirika Kombi. Kesho ni Sunday. Semina itaanza saa ngapi? Asante. Elder anasema ya kwamba, and that is how we normally have when the seminar starts on Sundays, tunaanza saa 11 mpaka saa 12, but all these other days itakuwa inaanza kuanzia saa 12 mpaka saa 1. Na vile amesema ni ya kwamba leo jioni after all programs atakuwa na dakika chache tu to make introduction for that seminar. And based on that seminar ya Family Life, all Family Life Council members will have a meeting immediately after divine, wakuwe na mkutano wao ili waweze kupangilia juu ya hiyo seminar. And at the same time, wale ambao watakaofanya mass wedding, all the families who would wish to have their weddings confirmed through the church, waweze kukutana with the council member, the leadership and the council members of Family Life immediately after divine service. Tangazo la nne. Child dedication will be conducted on 18th February this year. All parents with children to be dedicated to register with church clerk Steve Ogora, na namba yake ndio hii 0722656479. Wale wazazi wote ambao wako na watoto ambao wangependa waweze kuombewa tarehe 18 Sabato ijayo, waweze kupeana majina yao kwa karani wa kanisa Steve Ogora, na namba yake ni 0722656479. Kwa hivyo tafadhali, kama uko na mtoto usikose kupeana jina lako. And the deadline for giving your names, the names of your children will be on 16th of this month 2023, ili waweze kuwa na muda wa kutengeneza certificates zao. Tangazo la tano. Pathfinder Club. The Pathfinder Club has organized for a social Sunday that will be on 12th of February 2023. Na hiyo itakuwa ni kesho. Pathfinder watakuwa na a social Sunday kesho at a place called Intale Gardens. Parents are requested to pay for their kids 800 shillings per child through the pay bill 974820, and account name is PF Social Day. And send the confirmation SMS to Teacher Seller. Send the confirmation SMS to Teacher Seller on this number 0720710570. Hiyo itawasaidia ili waweze kupangilia mapema. Camp Meeting 2023. The LCE, that is Local Camp Expenses 2023, pledges for families and individuals are ongoing, and members are encouraged to reach out to the personal ministry director, Elder Kevin Ochieng, and his number is 0726958908. That is all the PM secretary, Brother Bernard Chacha.
Kwa hivyo ikiwa haujaandika your pledge, please do it ili uweze kupeana your pledge, ndiposa hao viongozi waweze kupangilia juu ya makambi yetu. And the goals for those who have not pledged, because the pledges wanapeana maybe more than 5,000, but for our camp goals, the adults is 5,000, non-working youth is 1,500, na watoto ni 500. Kiongozi wa personal ministries atakaposimama atazungumzia zaidi. Tangazo la saba, Umoja last expense welfare policy. Last expense welfare is for both registered members and Sabbath school members. All are encouraged to register. Members are encouraged to pay in advance to enable us adopt the new policy. Contributions for 2023 to start from January to December 2023, regardless of when the form is submitted to the clerks. Members are allowed to submit forms even when the other documents are not yet available. For any queries, you can be able to contact the church clerk, Steve Ogola. A hard copy policy is pinned on the church board. Ikiwa ungependa kujua zaidi, you can be able to go to the notice board and you will be able to get all the details there. Tangazo la nane, Deaconry Department. Please, members are reminded that the gate will be locked and deacons and deaconesses together with the security personnel will be manning the gate. Kwa hivyo mjue ya kwamba kuna wakati mwingine itabidi mlango uweze kufungwa kwa sababu ya utaratibu wa mwongozo wa kanisa ili mpangilio iweze, programs iweze kuendelea vizuri. Kwa hivyo mchukulie tangazo hilo kwa uzito unaofaa. Members are encouraged to observe reverence in place of worship by keeping quiet in church, sitting inside the sanctuary, and putting phone on silent mode in God's house. So kindly, members, adhere to what Deaconry has put down as an announcement. Tangazo la 10, Junior Secondary School. Umoja Adventist Educational Center are looking for qualified church members who can volunteer to give members to give short-term services to the school on voluntary services as it sets the structures for JSS as part of giving back to the church, society, all corporate social responsibility. They are looking for a qualified P1 teacher with a C+ grade and above in teaching subjects, diploma, secondary option, degree, master's, PhD holders in relevant fields. They are also looking for a foreign language teacher and a sign language teacher and a computer. Kindly, if you happen to know one, you can reach to the school management. Tangazo la 11. Our Dorcas department will be having their breakfast meeting on Sunday, that is tomorrow, from 7:30. All ladies are invited to attend. Tangazo la 12, date announcement. We regret to announce the death of Margaret Ochieng, mother to Alice Ochieng, our member of group number 5, and our choir director and mother-in-law to Bernard Outa. Mama Margaret Ochieng died on 7th of this month while undergoing treatment at KU Referral Hospital. The family can be reached on Bernard number 0721794258 or our sister, the choir director, Alice, 072 070 089 0205 for prayers and condolences during these trying moments. Na tangazo number 13. Just before I announce that one, I also wanted to say ya kwamba chaplaincy, they have a function that will be conducted of graduation ya wanafunzi ambao waliohitimu kwa hiyo training ya chaplaincy wakati tulipokuwa na crusade huko Ngia last year in December, and they are graduating in this coming Sabbath. So they will be traveling, the chaplaincy department will be traveling to Kisumu, Kinaposta, that is Kenya Kisumu Polytechnic. They will be leaving here on Friday for that graduation on Sabbath. Na wanaomba muwakumbuke katika maombi. Ni wangapi watakumbuka katika maombi? Asante. And for them to follow on that program, they are meeting, the chaplaincy council are meeting immediately after divine so that they can be able to deliberate on the programs of that graduation that will be conducted next Sabbath. So they should meet immediately after divine service. Tangazo lingine ni kwamba linatoka kwa development. Development through the development director Elder Evans Tongi amesema ya kwamba so far to this moment they have received guests from only two groups. So grupu zingine zote bado hazijatoa wageni, na wanaomba muweze kuwapatia wageni siku ya leo kupitia kwa the kiongozi wa hiyo idara Elder Evans Tongi. Na tena wamesema ya kwamba this time round they are not going to print cards for guests. Why? They have been printing cards, but they have seen that probably they are not very effective. Lakini ikiwa wewe mshiriki unahitaji a guest card on a special note, you can be able to see Elder Tongi for that matter, ili aweze kutengeneza a special card for you. Ili aweze kutengeneza a special card for you. Tangazo la mwisho ni kwamba the elder on duty from today evening to 18th next Sabbath atakuwa Elder Moses Panyako. And for any matter that you may wish to reach the church within the week, you can be able to reach him on this number 071508198. You can be able to reach him on this number for any announcement, tangazo. Mungu awabariki. Na kwa wakati huu ningependa niweze, kabla niweze kumwalika ndugu Evans Poro, ningependa kumpatia nafasi dada yetu Fen kwa sababu ya tangazo moja ambalo liweza kusahaulika, alilete mbeleni mwetu. Karibu dada yetu.
We had incoming name Cyrus Mumo Mutiso, ambaye tulimwita last time, he was not around. Kindly, because of time, come in front. Cyrus Mumo Mutiso. He's coming from Riruta East SDA Church. Being the church clerk, I first proposed that may the name be received. Elder, please.
Yeah. Ndugu yetu Evans Mumo Mutiso, who is Silas Mumo Mutiso, who is coming from Riruta East SDA Church, na ameamua ya kwamba awe mshiriki wetu. Dada yetu the church clerk amependekeza. Ni nani atakuwa wa kwanza kuunga mkono ili ndugu Cyrus aweze kuwa mshiriki wetu. Ni nani atakuwa wa kwanza? Asante sana. Ni wangapi ambao wanakubali ili aweze kuwa mshiriki wetu? Asante sana. Ningeomba ndugu yetu bado utakamilisha hiyo jambo, umpokee ili aweze kuendelea kushiriki pamoja nasi katika kazi ya Bwana tunapoendelea kushirikiana kabla ya Yesu kurudi. Unasemaje? Asante. Thank you. Kwa wakati huu ningependa kuenda moja kwa moja nimkaribishe ndugu yetu Evans Boro kwa sababu ya jambo ambalo hako nalo atuletee miongoni mwetu. Wangapi wanakubali ili aweze kusimama? Karibu ndugu yetu. Karibu, karibu.
Thank you so much, Elder. I have few guidelines to give about the security of our church. The church leadership, we have discussed several issues, and last year we had a lot of pickpocketings, and we agreed this time we are going to do things as per the will of God. Our God is a God of order, and when we come to church, there are some of the things that we cannot allow Church of God. So by saying that, we agree that we have a CCTV and we are monitoring the movements of some of us, not all. Like we had some two figures we are following up, and probably when we get them, we will not even involve the church. It will be a police case because there are some of our church members who are colliding with some boys who are not even the church members. Last year we had that issue, and we are very soon we are going to get some people, bring them to book. Secondly, we are talking about the parkings. We had agreed that we are not going to allow any vehicle to park inside the church. And I thank some of us, all of us, we have been doing that, and thanks so much. So you can ask yourself if Elder Tony is not parking in the church. So I don't think there's somebody who will park in the church unless you are a guest speaker, and we shall be informed by the elders. At the gate, please, the security guards are complaining that some of us are stubborn, abusing them and so on. Please, screening is mandatory. You have to be screened because you don't take any chance. You might be working with somebody, drop something in your pocket when you are not aware. So please allow them to screen everything so that we be in the church of God when we are safe. So that one, we are going to do some forces on that. Then the children, tafadhali, the parents, please take care of our children. We had agreed with the deaconry that the two rows will be left for the children, so that some of the children occupy the seats that even the parents could not get place to sit. Please, let all children sit together. And if you insist you want to be with your child, please organize binyataka, because either utambeba, because it will be not good for you to take three, the whole desk, the whole desk with the children, yet an old person is standing. So please, on top of that also, we are not going to allow anybody to go out until the church ends and until the sermon ends, and especially the children, because some of the children, they go out, they buy things, they walk around, they are kidnappings, the motorbikes and the vehicles, some of them are driving carelessly outside there. So please, if you return your child back, don't be offended, but we will not allow any child unless it's accompanied by a parent and a reason given to us. Because some of us, when we are doing divine, they leave after they have done, especially some of the boys, they pickpocket, they pick our phones, our things from our bags, then they want to believe that they are going out with things. So please, that's the main reason we are going to control the gate. Then we have the same on the CCTV. The CCTV, that room is out of bounds. We find there are a lot of people outside there. Apart from the people authorized by the security and the communication, please, that room is out of bounds.
Because sometimes you go upside there, you find it very, very much rowdy. So please, for the young people who used to go there, we are not going to allow you to be there. Lastly, the parking. Some people are very, I don't know, we use the word jealousy. When you come to park, please park. Park considering that somebody is coming to park besides you. You find somebody just park, get the whole space, you don't consider there are other people who would want to park. Please park knowing that you want your neighbor to get a space to park, because right now we don't have a good space of parking and this road is under construction. So please, let's be audible for the sake of parking. We are going to implement so many things so that we don't have to put ourselves into risk. We don't want complaints, even elders complaining, oh, vitu zinaibiwa and so on. We are going to be very keen, and some of the cases we will handle the ways of